Uhali gani mtazamaji wa Global TV, nikiwa katika ofisi hizi za Global TV kanda ya kaskazini, habari inayokuletea ni ya mgogoro wa ardhi katika kata ya Sepeko wilayani Monduli, na inamuhusu diwani wa kata hiyo. Anatuhumiwa kuchukua hekari 2,000 za kijiji cha Alikaria kihuni, huku ikielezwa kwamba amefoji nyaraka zinazoonyesha kwamba alipewa eneo hilo na mwenyekiti wa kijiji miaka 10 iliyopita, lakini baada ya yeye kuchaguliwa kuwa diwani mwaka 2020, yani mwaka mmoja, mwaka 2021, ndipo akadai kwamba hilo eneo ni la kwake na kuwazuia watu wengine wasitumie eneo hilo ambalo lilikuwa limetengwa na vitongoji vitatu, ikiwemo kitongoji cha Alikaria chenyewe, kitongoji cha Nanja na kitongoji cha tatu ambacho ni kitongoji cha Eng'aroji. Sasa wananchi ambao ni wafugaji wanaokaa katika eneo hilo, kadhia wanaoipata ni kwamba wanashindwa kupanga matumizi sahihi ya eneo hilo, hasa kuhifadhi malisho ya mifugo wakati ambapo mvua zinakuwa zinanyesha, kwa sababu anadai kwamba hilo eneo lote ni la kwake. Kingine ambacho huwa anakifanya diwani huyo kwenye vikao vya kufanya maamuzi ya kutatua mgogoro huo, amekuwa hafiki, na vikao hivyo ambavyo yeye huwa hafiki huwa na mapandikizi ya watu wake ambao wao huwa wanavuruga vikao hivyo na huwa havileti mwafaka. Sasa Global TV pamoja na waandishi wengine tulishiriki katika kikao ambacho kilifanyika juzi katika eneo hilo, na baada ya kufika mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM Monduli anafahamika kwa jina la Sikirari Mara Shalalwa, yeye ndio alikuwa anaongoza genge la watu wanaomsapoti diwani huyo, ambapo alipowaona waandishi wa habari akasema kwamba hawaruhusiwi kurekodi kitu chochote, huku akitoa simu yake na akiwatishia waandishi wa habari kwamba atamdhuru yeyote ambaye atatoa kamera kwa ajili ya kurekodi kile kinachoendelea kwenye mkutano huo. Kwa hiyo usalama wa eneo lile ambapo mkutano ulikuwa unafanyika wa kijiji cha Alikaria ukawa ni mdogo, ikabidi ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika kikao hicho kwa ajili ya kutatua mgogoro huo ambaye ni katibu tarafa wa eneo hilo kuahirisha au kuvunja kikao hicho bila kupatikana kwa mwafaka, kwa sababu ya hao watu ambao ni wa diwani kuzuia waandishi wa habari wasirekodi, lakini pia kuzuia diwani huyo asijadiliwe kwa namna yoyote kwa sababu ya kuchukua ardhi hiyo Monduli. Sasa hapa tupo na mwenyekiti wa kitongoji cha Alikaria ambaye yeye anaelezea kadhia ambayo imejitokeza juu ya huyo diwani kuchukua ardhi, na je alichukuaje na anazungumza nini juu ya uchukuaji wake huo wa ardhi.
Mimi naitwa William Saika, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Olodolarkaria, kijiji cha Alkaria. Tulikuwa tunafanya kikao hapa ya mheshimiwa tarafa na mwenyekiti wa kijiji, mkutano mkuu wa kijiji kwa ajili ya kulalamika maeneo ya malisho yanayomegwa na baadhi ya watu moja moja. Tukawa tumeendelea na kikao chetu hapa, lakini baadaye kuna baadhi ya watu wanataka kuzuzia kwamba hiyo kikao kisifanikiwe, lakini tunasimama kabisa tukutetea haki kwamba lazima tuisimamie eneo hiyo, kwamba ni maeneo ya malisho ambayo tumeyatenga mwaka 2010 kwamba ni maeneo ya malisho mpaka sasa. Lakini mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanaomega wanaingilia kukata maboma mashamba ndani yake, na hiyo kweli imetuumiza na inatuumiza sana. Kwa hiyo tunaomba mahali inayohusika atusaidie, ofisi ya tarafa, ofisi ya mkuu wa wilaya watusaidie, kwa sababu hali ni mbaya kwa kweli. Kiangazi sasa hivi ng'ombe zetu zinakufa kwa sababu wanakosa majani. Tumetenga maeneo ya ukanda wa juu kule, watu wamemaliza wanalima mashamba. Eneo iliyobaki ni hiyo tu, eneo la Eluai, basi hatuna eneo nyingine. Kwa hiyo kwa taarifa hii naomba kwenye vyombo vya habari, unaposikia taarifa hii itusaidie ifanye kazi. Asante.
Labda wanaochukua ni watu gani hasa, na eneo lilikuwa na ukubwa gani na limechukuliwa kiasi gani?
Eneo kuna ukubwa wa eka 2000 ambayo inamegwa na mheshimiwa diwani wa kata yetu, kata ya Sepeko, kwa kutumia nafasi alionayo, na watu hawana uelewa.
Yeye akifatwa akiulizwa hilo eneo analichukua kwa sababu gani, anasema alifuata taratibu gani kupata eneo hilo?
Anasema eneo hilo nimepewa na mwenyekiti aliyomaliza miaka 10 iliyopita, na wakati huo hajafanyia kazi yoyote. Sasa hivi anakuja kufanyia wakati imepita awamu mbili ya wenye viti. Mimi ni mwenyekiti miaka 8 sasa, na hakuna kikao chochote kimekaa kuidhinishia pale kwamba ni eneo lake. Ni namna ya kuiba tu ardhi ya wananchi. Zamani watu walitenga yale maeneo kama maeneo tengefu, lakini Kutokana tu na yule mwenyekiti ambayo alishaacha miaka 10 sasa. Zile document zote ambayo tulitenga kama eneo malisho, maeneo matumizi bora ya ardhi, amezuzia zile barua ambazo ingeweza kusimamia, lakini kwa alama tulikuwa tumesimamia. Kuna alama ambayo tulikuwa tunaweka kama miti, kama mapario kwamba watu hawafuki hapa. Hiyo ndio kielelezo ambayo nimeikuta na mimi, na ndio tunataka kusimamia kwa sababu hatujui pa kwenda.
Labda katika ngazi ya wilaya mmefikisha hichi kilio chenu, na kama mmefikisha imechukuliwa hatua gani?
Ngazi ya wilaya tulishafikisha malalamiko yetu kwa ofisi ya katibu tarafa, na hiyo kikao ndio tulipata leo. Ulikuta hiyo kikao wakati ndio tulikuwa tunazungumzia ndio inamalizika.
Mwisho wa siku ikawa imevurugika.
Ikawa imefurugika. Kuna baadhi ya watu wengine wanafuruga ambayo wanaelewa kwamba wanataka kuhujumu mali ya wananchi.
Mwenyekiti mstaafu wa kitongoji hiki kwa jina naitwa Komite Supet, ambaye niliongoza, mimi ndio nilianza kuongoza kijiji hiki, kitongoji hiki tangia vitongoji vitolewe, vigawanywe. Na bahati nzuri nilikaa miaka 5 nikaacha sehemu za Elwai ikiwa ni eneo tengefu ya mifugo. Kwa hiyo sijui ni utaratibu gani au ni serikali gani ilikaa kwa awamu iliyopita na kugawa eneo hili kumgawia mheshimiwa diwani.
Diwani anaitwa nani?
Diwani kwa jina anaitwa Sangeti Kimai.
Sawa. Na lile eneo wakati unaligawa wewe lilikuwa lina ukubwa gani?
Mimi sijagawa eneo hilo.
Wakati unalikuta.
Ilikuwa ni sehemu ya mifugo moja kwa moja ambayo ndio ilitokana na hizi eka 2000 ambayo mwenyekiti wa sasa ndiye alielezea.
Kwa hiyo kwenye eka 2000 ndo diwani anachukua au ni zaidi ya eka 2000 zilizoko pale?
Sio zaidi ya eka zilizoko pale, ni sehemu ya ndani ya ile eka 2000. Ni sehemu tu ambayo ilikuwa sehemu tengefu.
Karibu.
Mimi naitwa Kuungu Kumuyo, mkazi wa kitongoji cha Ololakaria ndani ya kijiji cha Alikaria. Tunailalamikia eneo lenye ekari 2000 ambayo limemegwa na mheshimiwa diwani, ambayo sisi wananchi tunaliangalia kama sehemu ya malisho na vile vile ni njia ambayo mifugo wanapitia kwenda kunywa maji. Kwa hiyo ni vyanzo vya maji. Ndio.
Wewe kama mwanakijiji uliwahi kushirikishwa kwa namna yoyote katika kumpa yeye eneo analodai kwamba ni la kwake alipewa na kijiji?
Kitu tumehofia, sijawahi kushirikishwa. Kitu ambayo tumehofia, hakuna mkutano mkuu wa kijiji wa hasara wa kijiji hiki. Hatuna uzoefu nao, hakuna siku tunakumbuka mkutano mkuu umekaa ndani ya kijiji. Ni basi tunasikia tu, tunaona tu, lakini hakuna mkutano, sijashirikishwa.
Mara kadhaa tumekuwa tukimtafuta diwani huyo wa kata ya Sepeko kwa namba ambayo inaishia na 08. Imekuwa ikiita, wakati mwingine haipokelewi, wakati mwingine tunajibiwa kama hivyo kwamba haipatikani. Lakini pia Global TV tumejiongeza na kuongea na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia moja ya majukumu yake ni kutatua migogoro ambayo inakabili wilaya ya Monduli. Comrade Frank Mwaisumbe kwa njia ya simu anatueleza kama mgogoro huu anaufahamu na wao kama serikali ni hatua zipi ambazo watazichukua, huku ikielezwa kwamba kumekuwa kuna mtindo viongozi wanaochaguliwa katika eneo la Monduli kuhodhi ardhi na kutengeneza magenge ya kuwasaidia wao kubakia na ardhi hizo, kama ambavyo diwani huyu Kimai yeye genge lake linaongozwa na mwenyekiti wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli. Huyu hapa Frank Mwaisumbe.
Niliongea na nani yule gavana yule tarafa.
Ndio.
Kumbe ni kweli ni mgogoro ambao uliwahi kufika ofisini. Lakini nilikuwa nimempa kazi ya yeye.
Ndio.
Aende aitishe mkutano, asikilize malalamiko, tujue, kwa sababu yule mwenyekiti ambaye alikuwepo, ambaye yupo, anadai yeye hana taarifa zozote za yeye yule bwana kuuziwa eneo yule mheshimiwa diwani.
Ndio.
Sasa bahati mbaya kwenye kikao ambacho alifanya juzi hapa, mheshimiwa diwani hakufika.
Ndio.
Kwa hiyo wamepanga sasa kufika tarehe 25.
Okay.
Ndio wamepanga siku ya kikao, na nimewatuma kwamba waende sasa kwenye mipaka waangalie na wajue kabisa kwamba yeye alichukua eka ngapi, nani alimpa, na nimewaambia wafike na nyaraka zote ambazo yeye anazo ambazo alipewa na kijiji.
Okay. Sasa wito wako labda ukiwa kama mlinzi wa usalama pia wa eneo hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni upi kwa madiwani? Maana inaonekana wao wamekuwa sasa hivi wanajihodhia maeneo mbalimbali kinyume cha utaratibu, ukihusisha na ile eneo ambalo hivi sasa lina mgogoro.
Wito wangu ni kwamba yani kama viongozi, yani kwa maana ya madiwani na wenyeviti wa vijiji, tumekuwa na tatizo kubwa sana Monduli. Nimekuambia hizo kesi zilizopo ni kesi nyingi mno za ardhi, na muda mwingi kama viongozi tumezitumia kutatua matatizo, kutatua migogoro ya ardhi. Aidha mwenyekiti amejigawia au ameuzia watu au amegawa bila kufuata taratibu au ameuza. Hayo ni mambo ambayo yapo na yamekuwa mengi mno. Sasa wito wangu ni kwamba sisi tuendelea kuwachukulia hatua viongozi wote ambao wanahusika hasa kupoka ardhi ya wananchi, na ukijua kwamba ardhi ya Monduli ni ardhi chache sana. Nusu ya ardhi ya Monduli, theluthi mbili ya ardhi ya Monduli imechukuliwa na jeshi. Ardhi iliyobaki ni taasisi mbalimbali za umma na binafsi. Sasa ardhi ndogo sana iliyobaki ndio kwa ajili ya wanavijiji pamoja na halmashauri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba yani kwamba tukiendelea katika mtindo wa namna hii tutajikuta kwamba mwisho wa siku hakuna ardhi inaweza kutumika kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika vijiji na shughuli za maendeleo kwa upande wa halmashauri. Sasa hivi halmashauri inashindwa hata kufanya uwekezaji kwa sababu na ukizingatia Monduli hatuna viwanda, hatuna kitu chochote. Tunategemea ardhi ili halmashauri iweze kupata kukusanya mapato, lakini pia mipango mbalimbali ya maendeleo. Sasa hivi kupata eneo la kuweka zahanati, kupata eneo la kuweka shule, kupata eneo la kuweka jambo lolote la maendeleo imekuwa ni kazi kweli kweli, kwa sababu ya hizo ardhi ambazo zinagawanywa na viongozi wanajigawia, wanauza na mtindo wa namna hiyo. Kwa hiyo tumekuwa wakali, tumeshirikiana sana na Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa mbunge Dedi kwa maana mkurugenzi, lakini nadhani bado hili limekuwa ni tatizo sugu na ni tatizo ambalo kwa kweli sijui litakwisha lini, lakini ni tatizo sugu sugu kubwa, ni kubwa mno kiasi kwamba siwezi kusema linaweza kaisha kesho au kesho kutwa.
Asante sana mkuu wa wilaya, lakini mwisho kabisa ningependa utoe uelewa kwa wananchi, maana kwa mfano huyu diwani anadai kwamba ardhi alipewa na mtendaji wa kijiji. Taratibu za mtu kupewa ardhi ya kijiji ni hatua zipi ambazo zinatakiwa zifuatwe ili awe amepata ardhi hiyo kihalali? Maana wananchi wanalalamika kwamba alikodi.
Mtendaji hatoi ardhi. Utaratibu ni kwamba mtu anayetaka ardhi, mtu yeyote, haijalishi ana cheo cha namna gani, awe ni mkuu wa wilaya, awe ni mkuu wa mkoa, au ni mtu yeyote yule, au waziri na mwingine, anachopaswa anapeleka maombi kwenye kamati ya ardhi ya kijiji, yani kwenye ile ardhi ambayo, yani kwenye kamati ya ardhi, kwa maana ya kwenye uongozi ambapo ardhi ile ipo, kwenye kijiji kile ambacho ardhi ipo, anapeleka maombi kwenye ile kamati ya ardhi. Ile kamati ya ardhi ile itamjadili, na ikiona kwamba sifa zote za kupata ardhi zipo, kwa maana ya kwamba kwanza ziko chini ya eka 50, kwa sababu ardhi ya kijiji hakina mamlaka ya kutoa ardhi zaidi ya eka 50, lakini vile vile kwamba matakwa ya ardhi ile yanakidhi vigezo ambavyo yeye amevizungumza, basi ile kamati inapeleka kwenye serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji inajadili, ikishajadili ikakubaliana na ikapiga kura kwamba kweli huyu mtu mpe hiyo ardhi, inapiga kura na inaandika muhtasari wa mkutano au wa kikao cha kamati ya viongozi wa serikali ya kijiji. Sasa ile inaandika muhtasari, inapeleka kwenye mkutano mkuu. Kwenye mkutano mkuu wanapeleka hiyo ajenda ikitaja jina bayana la yule mtu anayeomba ardhi, kiasi cha ardhi, kwa manufaa ya nini, na Anapewa, inabainisha kama anapewa bure, anauziwa au kwa minajili ya namna gani. Mkutano mkuu unaridhia. Ukisharidhia mkutano mkuu ule, unaandika, unatengeneza muhtasari kwamba tumempatia huyu, tumekuwa mkutano mkuu kwa kauli moja, tumekubali kumpatia ardhi ndugu fulani bin fulani. Wanachukua ule muhtasari pamoja na attachment ya barua ambayo ataiandika sasa mtendaji wa kata wa kijiji kumpelekea mtendaji wa kata ambaye atapeleka sasa kwa mwenyekiti wa halmashauri. Kule wataenda kufanya recording wakishirikiana na viongozi, wakishirikiana na ofisi ya ardhi kwamba sasa bwana, kuna ardhi ambayo kijiji kimesha propose kumpatia mtu fulani kwa ajili ya shughuli fulani moja mbili tatu. Sasa wataalamu wa ofisi ya ardhi ya wilaya kwa maana ya halmashauri wataenda kuangalia, je, ile ardhi iliyotolewa haina shida yoyote? Kwa mfano labda iko karibu na bwawa la majosho au iko kwenye chanzo cha maji au labda hiyo ardhi imepangwa kwa matumizi mengine na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wakisharidhirisha kwamba hiyo ardhi iko sawa kupewa huyo mtu, basi wao wanatoa go ahead ya huyo mtu kupatiwa. Taratibu kuhakikisha hati miliki iwe ya kimila kwa maana ya kijiji, hati miliki ya kijiji au hati miliki kubwa ambayo inatolewa na halmashauri zinaendelea, yule mtu anapewa ardhi. Huo ndio utaratibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa DC. Naamini pia hata wananchi wamepata uelewa juu ya hili.
Nashukuru sana.
Huyo ni Franki Mwaisumbe ambaye ametueleza pia utaratibu wa mtu kupewa ardhi ya kijiji. Sasa huyu diwani yeye anasema amepewa tu na mwenyekiti wa kijiji, kumbe taratibu ni ndefu namna hiyo ambazo wanakijiji lazima washirikishwe na vitongoji vyote pia vishirikishwe, lakini pia ardhi anayopewa mtu lazima viongozi na serikali ijiridhishe hakuna chanzo cha maji, lakini pale kuna chanzo cha maji, lakini pia ni njia ya kupitishia mifugo wanapoenda malishoni, lakini pia wanapoenda kunywa maji. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.